ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Jambo la tano, wapenzi katika imani, sunu ahli almayiti taama lidhayafati alwaridin, kutengeneza au kupika wale waliofiliwa chakula kwa ajili ya wageni waliowapokea. Hili jambo wapenzi katika imani halipo. Tuelewana vizuri shekhe? Munielewe vizuri, maana hapa nazungumzia free lunch. Watu waliofiliwa wale kupika chakula kwa ajili ya wageni waliowapokea, hili jambo kisheria hakuna. Sisemi mimi nanukulu tu basi, ila nitakuonyesha kwamba hili jambo hakuna. Wa innama sunnatu, na hakika si vinginevyo sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, an yasnaa akribau lmayiti, watengeneze wale watu wa karibu wa maiti, wajiranuhu, na wale majirani zao, li ahli lmayiti taama, ndio wawatengenezee kwa watu waliofiliwa chakula. Yani kama mfano mimi nimefiliwa, sitoi mfano kwa mtu mwingine, mimi nimefiliwa, mimi sifai kupika chakula nyinyi muje mule kwangu. Nyinyi ambao mmenizunguka majirani zangu ndio mwatakiwa mpike chakula mkilete kwangu, sio mimi niwaletee chakula ama niwapikie kisha niwaalike, sio mimi. Kuweni makini. Lihadithi Abdullah bin Jaafar, kwa hadithi ya Abdullah mtoto wa Jaafar radhiyallahu anhu qal, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendea, amesema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alisema Mtume rehma na amani zimshukie yeye. Huu ni wakati gani shekh? Huu ni wakati lamma jaa na'yu Jaafari hina kutila, ni wakati zimekuja habari za kifo za Jaafar wakati ameuawa katika vita vya Mu'tata au Muta. Tuelewana vizuri shekh? Jaafar bin Abi Talib, huyu ni ibnu ammi Rasulillah. Tuelewana vizuri eh? Ibnu ammi Rasulillah ni binamu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu aliuawa kwenye vita vya Muta na ndiye alikuwa ameshika bendera ile ya Uislamu. Wakati ameshika bendera namna hii, akakatwa mkono wa kwanza, akachukua bendera kwa mkono wa pili. Bendera haijaanguka, aliidaka kwa mkono wa pili. Wakati ameshika kwa mkono wa pili, kafiri yule akakata mkono mwingine huu. Baada ya kukata huu mkono, akauzuia kwa hivi vitengele sasa vya hapo, ndipo akauawa. Sasa wakati zimekuja habari za Jaafar kwenye familia yake ameuawa, na anamuhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hapa sasa Mtume akasema, rehma na amani zimshukie yeye, isna'u li ali Jaafari ta'ama, watengenezeeni watu wa Jaafari chakula. Wanaoambiwa ni kina nani hapa? Ni wale majirani sasa na watu wa karibu wa Jaafar. Watengenezeeni watu wa Jaafar chakula. Fakad atahum amrun, hakika limewajia jambo, yashghaluhum, linawashughulisha wao. Unaona sasa hapa ndio tunachukua hadithi ambayo ni sahihi, maneno yanatoka kwenye kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anapokuwa mtu kafiliwa na jamaa yake, majirani ndo wapike chakula wampelekee. Tuelewana vizuri hapo eh? Lakini masala ya mtu aliyefiliwa ndiyo apike chakula awaite majirani, hili jambo hapo kwanza nyie hamwahurumii wale watu. Huu ni mtihani. Nenda kwenye Ahkamul Janaiz lil Albani ukurasa 211 utayapata haya. Ama ma'tadahu nnasu alana, ama yale walioyazoea watu kwa wakati wetu wa sasa, min an ahla almayiti, ya kwamba wale watu ambao ni wa maiti, humul ladhina yasnauna at'ama, ndio ambao wenye kutengeneza chakula, wayutimuna nnasa, na wanawalisha watu chakula, fahuwa bid'a, jambo hili ni uzushi, hakuna shani'atun, tena ni baya, liumuri kathira, kwa mambo mengi. Natoa mambo kama matatu tu hivi. Kwa jambo la kwanza, annahu amalu mukhalifu lisunnati fahuwa bid'a, ukilifanya ni jambo linakwenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni uzushi. La pili, tashabuhu bi a'mali aljahiliya, Tunajifananisha na mambo ya wale majahilia, wale ambao ni makafiri, sio Waislamu. Minadhabhi, kutokamana na kuchinja, inda mauti kibarihim, wakati wanapokufa wale watu wao wakubwa wakubwa. Ama hatuoni anapokufa mtu ambaye mwenye hadhi yake ya kidunia, lakini katika watu wasiokuwa Waislamu huwa kunapikwa kupikwa tena, masufuria si ya mchezo, na ng'ombe zinaangushwa kisawa sawa. Sheikh, sitaki kutaja habari ya mtu, lakini ikawa utaambiwa wamtabiria kifo na kila mmoja atakufa. Lakini leo anapokufa mtu ambaye ni kiongozi, MCA, mbunge, gavana, rais, tuendelea, utakufa tu, hata ukaongoza miaka 100 utakufa tu. Huwa kwafanywaje? Watu wanapika shekhe, ng'ombe zinaangushwa. Sasa wewe utakapolifanya jambo hilo, ambaye ni Muislamu, wewe umeiga wale makafiri. Na Mtume kwenye maneno yake anasemaje? Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu yeye ni miongoni mwa hao. Sasa wewe utakapokuwa pale umekaa, inshallah pesa zipo, mimi sina tatizo, inshallah tapika, watu watakula, sawa. Hizo pesa zako kama unazo, mchimbie huyo maiti kisima, chimba kwa jina lake, kama ni baba yako, kama ni mama yako, kama ni ndugu yako, na una uwezo wa kifedha, mchimbie kisima, alafu useme hii ni sadakatun jaria ya baba yangu. Maji yote yanayochotwa pale, tone linaloanguka ni thawabu anaandikiwa. Hii si bora? Kisha utamkuta mtu huyu huyu anadai anampenda yule aliyekufa, wakati mwingine aliumwa, aliteseka, na anaambiwa na ndugu na ana pesa. Shekhe, shekhe bwana, mjomba wako anaumwa, inshallah Mwenyezi Mungu atamuafu. Si kama tuelewana hapo? Haya yapo ama yapo? Kwa wingi yapo. Anafuatwa, shekhe, hali yake si nzuri. Tunasikia kuna specialist fulani mzuri wa matumbo, anaumwa tumbo yule. Basi inshallah nitalifanyia mpango hilo jambo. Mpaka eti siku ile amekufa. Sasa waletewa habari, shekhe, basi yule mjomba wako ashakufa, basi inshallah mambo yote ya mazishi niachieni mimi. We ni bwege wa mwisho tu. Unampenda mtu ashakufa, haumpendi mtu anapokuwa yuko hai. Huu ndio undugu kweli? Ama kweli undugu si kufanana, ni kufaana. Kuweni makini katika masala haya. Jambo la mwisho kabisa, kad yakunu almala almawruthu, huenda ile mali ambayo kwamba pale inayotumika katika kupika kile chakula ni cha wale watoto maskini wanaorithi. Ile mali ni ya wale watoto wanaorithi. Dhulman liajli sigharihim, mnawadhulumu kwa sababu ni wadogo maskini. Baba yao pengine amekufa, ameacha pesa ya kutosha. Sasa mnakwenda kuichukua ile pesa, mnapika fakhri ya kwamba familia fulani bwana, mtu wao alipokufa watu wamepika shekhe, wamekula siku mbili. Kumbe ni mali ya wale watoto wanaostahiki kurithi, nyinyi mnawadhulumu. Mtakwenda kujibu masala haya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.